E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mda wangu wa Hot Chamber, hupo uko poa na mimi niko good. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kutuonesha support yako kwa namna moja au nyingine, vile unavyo comment, unavyo share, basi unapata ule moyo wa kuendelea kukuhabarisha na kutumia habari kila wakati na kila kukicha. Nazidi kushukuru kwa vile unavyoonyesha support yako kwetu, lakini ukaribishi kwa mara nyingine tena na Hot Chamber, channel yako pendwa kabisa, inakuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa ni siku nyingine tena, wakati mwingine basi nakukaribisha. Lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri kabisa yanayotrend kwa mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu umesikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea zaidi kwa ukaribu zaidi zile habari zote ambazo una mashaka nazo, ambazo huzifahamu vizuri, habari zote kuhusiana na mastaa wetu wa ndani na hata nje ya nchi, pia watu maarufu huwa tunazungumzia viongozi wetu wa nchi, yani vitu vyote vinavyoendelea katika jamii yetu inayotuzunguka, lakini vile vile hata nchi za jirani, zile current issue, breaking news, trending stories zote ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii, sisi huwa tunakutupia bana hapa ili uweze kujua ni kitu gani kinachoendelea katika nchi yako kwa upande wa sanaa, burudani, kama ni michezo, kama nini. So huwa tunakuhabarisha kwa namna moja au nyingine. Right now nimekuletea habari tata kidogo, habari ambayo imetrend kwa siku hizi za karibuni, hivi karibuni, siku mbili tatu hivi imekuwa ina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kuhusiana na Dylan, ama niweze kusema tu Diamond Platnumz. Unajua bado unapomzungumzia Dylan, unapomzungumzia Hamisa Mobetto, huwezi ukaacha kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu huyo ndo baba wa familia hiyo. Unajua kipindi kile bana watu walikuwa wanasema, oh, Dylan mbona baba amhudumii, mbona baba anataka kwenye kumposti posti kwake amposti sana Dylan kama anavyo mposti, I mean Princess Tiffah na Nillan, mbona inakuwa hivi inakuwa hivi. So mambo mengi sana yalizungumziwa, mambo mengi sana yaliongelewa kuhusiana na huyu mtoto Dylan, mpaka tukasema kama ametelekezwa fulani hivi. Sasa bana, kumbe imekuwa ndivyo sivyo. Sasa hivi bana, naona kama mapenzi yamerudi kwa huyu mtoto, yani baba amerudisha mapenzi kwa mtoto. Yeyote ni kwa sababu ya kwamba juzi kati bana kwenye account ya Instagram ya Dylan, Dylan bana na account ya Instagram kama ulikuwa hujui. Na tunavyojua ni mtoto mdogo huyu, bado hajawa hata na miaka 5 au 4 au mingapi, na hajawa na umri mkubwa kusema anaweza kuimanage account. So mamake amemfungulia account yake. Mbona unavyojua watoto mastaa wengi huwa wana account zao ambazo zinaendeshwa na wazazi wao. So kwenye account ile bana, mama yake kamposti huyu Dylan, amemposti pale, then katika kuandika crap katika nani na harakati za kucomment pale chini, mzee mama da, I mean baba mtoto, I mean Diamond Platnumz aka comment pale na kuandika che her she ubwabwa. Unajua sasa sielewi kama mtoto anapenda sana ubwabwa ndio maana kaandika hivyo au ni vipi, lakini kitu ambacho amekicomment pale Diamond. Sasa ile comment bana ikaleta utata na ikaleta mashaka kwa mashabiki wengi wa Hamisa Mobetto na Diamond na mafans wengi au nani, I mean Instagram members. Sasa sema inakuwaje wakati huyu baba alikuwa haonyeshi upendo kwa huyu mtoto, japokuwa damu ni yake na wanafanana kabisa, lakini amekuwa kidogo mbali na hii familia, ni tofauti na alivyokuwa karibu na mtoto Dylan na mtoto Nillan pamoja na Tiffah. So ni vitu ambavyo vilikuwa vikiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikawa ndo hivyo bana, imetokea hivyo. Na ikumbuke kuwa bana huyu mtoto bana ni mtoto kama yaani amepata miskosko fulani hivi, kwa sababu kipindi kile, hata kipindi kile Hamisa Mobetto alivyoonekana kuwa na mimba, Diamond alikuwa yaani ni kama amemkanya fulani hivi huyu Hamisa Mobetto kusema hadharani kama ile mimba ni yake. Kwa hiyo ilibaki tu ni siri kwamba ile mimba nini, kwamba wanajua wao wenyewe tu ni mimba, ni kwamba ni mimba ya Diamond Platnumz, na Diamond alikuwa anajua Hamisa na ujauzito wake, lakini ni kwamba waliweka siri kwa sababu hata kwenye interviews alikuwa akihojiwa, alikuwa ana hide, anaficha kwamba mimi sijampatia mimba Hamisa, lakini mwisho wa siku Hamisa uzalendo ukamshinda na kuja kuweka wazi kwamba na pale ni pale alipojifungua kuweka wazi kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz, watu ndo wakapigwa na butwa. Inakuwaje mtoto Diamond Platnumz wakati kipindi hiko hiko ndo yuko kwenye mahusiano na Zari, alafu kuwa na watoto vile vile? Sasa inakuwaje hayo mambo? Maana bifu kubwa likazuka kwa Zari na Diamond kutokana na mambo kama haya. Na kipindi kile kesi mpaka ikavuma mahakamani, Hamisa Mobetto akadai kwamba bwana aliyetoa hela za matumizi, kesi ikawa kubwa mahakamani. Lakini vile vile hata huyu mtoto pia kwa upande wa wakwe huku hakubaliki kihivyo, kwa sababu hata Mama Dangote sija hata siku moja kumuona akimposti mtoto kama ikiwa birthday yake, hata kama ikiwa ni sijui kumuona akimposti Dylan. Jamani, mara nyingi anamposti Nillan na Tiffah, na hata vile vile hata Hawa shangazi zake, I mean hao wakina Esma, sijui Queen Darling, yani hawamposti post. Sasa sijaelewa tatizo ni lile lile kwamba unajua kipindi kile Hamisa Mobetto alivyokuwa anajifungua, Diamond Platnumz alituma familia yake, yani mama na dada zake waende kule hospitali na kuhakikisha kwamba je, ni kweli Hamisa Mobetto kajifungua na je ile kopi ni yake kweli Diamond Platnumz, je inafanana na Diamond Platnumz au ni vipi? Baada ya kwenda kule, kumbe bana Hamisa Mobetto naye akatuma jeshi la waandishi wa habari wale mashilawadu sio nini, akamwambia bana we, watu wanakuja mafamilia ya Diamond kwa mkuje kuwahoji. Sasa kile kitendo kilifanya kama yani Mama Dangote alivyogundua hiyo issue kawa ni ametengeneza chuki kwa Hamisa kwamba inakuwaje sisi tunakuja kuangalia afu na waita waandishi wa habari wa kazi gani. Kwa hiyo ikaja kama bifu fulani hivi, ndio maana kipindi kile akaitana wachawi sio nini na nini, japokuwa kipindi cha kati damu zilikuwa zinaiva hivyo kwa sababu ilikuwa inaonyesha walikipiga picha kwa pamoja, wameshona nguo sare na vitu kama hivyo. So chuki ikawa kama kuna chuki fulani hivi na kuna issue fulani inaendelea, wanachukiana chukiana fulani kipindi kile mpaka kaitana wachawi, mara wanapigana wanavua hadi mawigi. Kuna skendo nyingi sana zilisikika hapo kipindi cha kati. Sasa tujui bifu lilianzia hapo au ni vipi, la hii yote ni kutokana na mtoto huyu bana Nillan, I mean Dylan, kwamba kipindi kile anajifungua Hamisa Mobetto, Diamond alimtuma mama pamoja na mama yake, yani huyu Mama Dangote pamoja na Esma kwenda kwa hospitali kule na kumwangalia mtoto kwamba je, ni kweli kafanana na Diamond Platnumz au ni wa kusingiziwa. Lakini alipofika kule, lakini Hamisa Mobetto bana aka organize na waandishi wa habari, sijui mashilawadi, sijui kina nani, waende mpaka kule kwenda kucheki, waende mpaka kule kwamba yani watu wa nani wakwe wanakuja kwa uje kuwaona na kuwahoji na vitu kama hivyo. Sasa issue ikagundulika, sielewi sasa baada ya kugundulika kama waliendelea tena kwenda pale hospitali, waliendelea na ile process ambayo waliifuata pale, ile issue ambayo waliifuata kumwangalia huyo mtoto, au ni waliondoka kwa hasira au ni vipi. So kuanzia hapo ikawa kama chuki fulani, na ilitengeneza chuki kwa sababu kipindi kile kwanza naamini Mama Dangote pamoja na kina Esma sio kina nani vilikuwa vinaiva sana na Zari the Boss. Unajua Zari bana, twende turudi, Zari mpaka leo hii anapendwa sana na wakwe zake. Yaani anapendwa sana na Bi Sandra. Sielewi ni kwa nini, na yote ni kwa sababu wameishi muda mrefu sana, miaka na miaka. Katika watu ambao wamekaa muda mrefu na kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni huyu Bitu Kinao jamani. Ameishi muda mrefu sana kwenye mahusiano na Diamond Platnumz mpaka kazoeana na wakwe kiasi siku akaonekana yani hivyo, yani ni kwamba yani alijenga uhusiano mzuri pamoja na wakwe zake, ndio maana wakamkubali na alikia naye hata heshima pia alikuwa nayo, ila ndio hivyo tu misunderstandings zikatokea, watu wakaachana na vitu kama hivyo vikatokea. Lakini katika watu ambao kidogo walielewana kwa upande wa wakwe sijui nini ni huyu bana, huyu Zari the Boss Lady, yani alielewana sana na familia ya Diamond Platnumz. Lakini vile vile hata kwa Tanasha naona kidogo japokuwa sio sana, naona hata mama mkwe ana comment sana kwenye page ya nani ya Tanasha na vitu kama hivyo. Sasa so mambo ndo yakawa hivyo bana. Lakini vile vile haikuishia hapo kwamba Diamond amecomment tu kwenye picha ya Dylan, lakini vile vile akamposti kwenye Insta story yake Diamond Platnumz akamposti, akamweka pale huyo Dylan, then akaandika caption ya lion kama simba hivi, unajua kutokana na yeye anajiita simba, basi na yule mtoto naye akamuita kama simba fulani. Na nakumbuka kipindi cha kati hata Tiffah naye alimpost kwenye Insta story yake na akaandika lion, yani simba mtoto. Oh, kwa hiyo ni mambo ndo yako hivi yani kwenye huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wengi sana wanaidisi hii issue kwamba inakuwaje kwaje, inakuwaje ya mambo, kati tunajua Diamond alikuwa hana nani, kwa sababu kipindi kile kuna issue fulani vilitokea, I mean Hamisa Mobetto akamu unfollow, I mean Diamond Platnumz kwenye account zake, akamfollow, akamunfollow, so akawa ni hayupo, yani Diamond Platnumz hayupo kwenye account ya mtoto wake wala ya Hamisa Mobetto kuwa akionekana. Na hata vile zile picha picha za Dylan pamoja na babake walikuwa wakipiga kila bata, nyingi zilifutwa kwenye account ya Dylan, yani Hamisa Mobetto ndo alifanya huo uchafu. Lakini kipindi hiki tunaona kama ame unblock, yani kipindi kile aliblock. Sasa hivi naona kama ame unblock kwa sababu mpaka mtu una comment pale, unaona comment yake, unajua kabisa hapa kuna kitu kimefanywa. Lakini sasa hivi bana, kwa hiyo issue imehamia kwa Zari. Unajua Zari bana sasa hivi amemblock I mean Diamond Platnumz kwenye page za watoto wake, kwenye page ya Tiffah, kwenye page ya Dylan. Sasa hatuelewi shida ni hata kwenye page ya Zari pia Diamond alishablokiwa kitambo sana. Sasa issue imekuja kwa Hamisa Mobetto sasa hivi ametoa zile unblock, ya, ametoa yani ile block, kwa yani ka unblock, kwa sasa hivi issue zinaendelea tu, na anapoa kiposti zikipostiwa picha za mtoto wake Dylan na comment, ila tu haijai kujibiwa.
Na Hamisa Mobetto yani hajawahi kujibu. Sasa sijajua issue nini. Sasa tunasema hawa watu huenda wanarudiana taratibu taratibu, huenda kama mtu kabisa ana uwezo wa kucomment hapa, ana uwezo wa kulike, alafu hivyo yani kama unblock unaelekea hata mawasiliano kidogo anayo. Na kuna kipindi hapa ilikuwa inasikika ile story ya kuhusiana na ile nyumba ambayo Diamond Platnumz alimpangishia Hamisa Mobetto, na yote ni kutokana na mtoto wake sijui ni nini. So watu wakawa wanasema oh, Diamond Platnumz ameshindwa kumlipia pango sijui nini, ndio maana nyumba inauzwa. Lakini ikaja kugundulika kwamba ile nyumba ile, I mean, ile zone inayouzwa inayopangishwa sio ile ambayo alikuwa anaishi Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto pale alishahama kitambo tu. Sasa tujui kama ndio hivyo, yani matumizi Diamond, ni, I mean, matumizi ya, I mean, hilo pango lilikuwa halilipiwi au ni vipi, na inavyosemekana kwamba ile nyumba alipangishiwa Dylan wala sio Hamisa Mobetto, ni kwa sababu tu ya mapenzi kwa mtoto wake Dylan ndio alipangishiwa. Sasa sielewi ni kwa nini alihama sehemu ile, na hivi sasa ndo tunaona kama hivyo baba kama kajirudi kidogo kwa Dylan. Sasa sijui, hatujui kama na wakwe pia watajirudi, kama huyu mama Dangote naye atajirudi na pamoja na Esma Platnumz naye atajirudi au ni vipi? La jamani, usikatae damu ile damu jamani, Diamond ile damu ni yako, kwa sababu kwanza pua, midomo, yani mnafanana, yani each and everything. Kwa wakwe inabidi tu wakubali huyu mama Dangote, sijui hata kama kuna chuki ziishe tu, kwa sababu mtoto ni wenu, yani kashakuwa mtoto wenu, mjukuu wenu, ni shangazi yenu, unajua. So iko hivyo jamani. Je, nini mtazamo wako? Nini comment yako? Una comment nini? Una maoni gani kuhusiana na hili? Uta drop comment yako, lakini na like pia. Usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.